Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo ni siku ya 8 ya novena kwa Mtakatifu Yohane Bosco yenye dhima ya kutafuta furaha ndani ya watakatifu. Tukirudi nyuma katika historia ya kanisa, tunagundua kuwa Mtakatifu Yohane Bosco ndiye mtakatifu aliyejikita zaidi kuwasaidia vijana katika nyanja zote za maisha, katika nyanja ya kijamii na katika nyanja ya kiroho. Maana kuwasaidia vijana wawe na maisha bora na mazuri, na kuwasaidia vijana ili wapate kumjua Mungu, kumtumikia na kumpenda. Katika kazi yake hii ya kusaidia vijana, tunaona kuna vijana ambao walikuwa wamejikita na kuambatana na Don Bosco ili kusaidia vijana wengine. Tunamwona Mtakatifu Dominico Savio, tunamwona kijana mashuhuri Michael Magone, na pia tunamuona kijana mashuhuri Francis Bisuko. Hawa walijikita kwa namna ya pekee ili kusaidia vijana wengine, pamoja na Don Bosco kuinjilisha vijana wengine. Don Bosco alipoona dhima na nia ya vijana katika kutumikia vijana wengine, aliwashauri jambo zuri lenye manufaa katika maisha. Aliwaambia hivi: kama mnataka kuwa na furaha katika maisha, basi ni muhimu kufanya mambo haya yafuatayo. La kwanza, kutoa maisha yao kwa ajili ya Kristo, maana yake kumtumikia Mungu. La pili, kujaribu kwa namna ya pekee kutimiza majukumu yao ya kila siku. Na la tatu ilikuwa ni kujitahidi kuwa watu wenye furaha, kujitahidi kuweka tabasamu katika nyuso zao. Kwa siri hii tunaona kanisa limewanyanyua hawa vijana kuwa mifano, kuwa takatifu katika kanisa lake. Tunaona kanisa limewanyanyua kuwa watu wenye kuigwa na vijana wengine. Mtakatifu Dominico Savio amekuwa mfano wa kuigwa na makundi na maelfu ya vijana katika kanisa. Swali la muhimu ambalo tunaweza tukajiuliza sisi pamoja na vijana wetu wakati huu tunapoendelea kutafakari novena hii ya Mtakatifu Don Bosco ni wapi tunaenda kupata furaha? Ni wapi tunageukia kutafuta furaha tunapopata matatizo na changamoto zetu za maisha? Mtakatifu Don Bosco bado anatuambia wakati huu kwamba ni rahisi kuwa watakatifu, ni rahisi kupata amani na furaha katika maisha yetu. Tunachotakiwa kufata ni kuiga yale ambayo yamefanywa na watakatifu waliotutangulia, ni kuiga na kuishi yale ambayo wameishi watakatifu waliotangulia, ni kutimiza na kuwa makini kumsikiliza Mungu kupitia watakatifu waliotutangulia. Basi tunapoendelea kutafakari novena hii ya Mtakatifu Don Bosco, tunaweka nia hii mbele ya Mtakatifu Don Bosco, yeye apate kutuombea ili mioyo yetu ijazwe furaha na amani, ili mioyo yetu ijazwe na tumaini jipya katika kumtumikia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo, na Mungu aendelee kutubariki. Don Bosco viva!